Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale visiwani Zanzibar, Leila Mohamed, ameushauri Chuo Kikuu cha Taifa SUZA Zanzibar kuingiza programu ya changamoto za kuibua vipaji na ubunifu kwa wanachuo ili kujenga vijana watakaokuwa na upeo wa kujiajiri mara baada ya kumaliza masomo yao badala ya kusubiri kuajiriwa. Waziri Leila ameyasema hayo wakati akifungua shindano la changamoto ya COVID-19 na ajira na utalii Zanzibar katika mkakati wa kubuni mbinu za kukabiliana na hali hiyo kwa vijana wa vyuo vikuu, ikiwa ni sehemu ya mradi SUZA Case Challenge 2021. Anasema ni muhimu pia wakajikita katika soko la uchumi wa buluu linalohamasishwa kwa sasa visiwani hapa.
Yani ile mbinu, kwa sababu tunaposema zana ya COVID utalii, lakini zile mbinu iwe kila kwenye kozi zinatumika. Tunapowajengea wanafunzi uwezo huo, ndo tunasema tunajengea uwezo wa kusimama wenyewe, tukuochea ile nimaze kusoma sijapata ajira. Kama mwanafunzi ameweza kufikiria problem, akafikiria mbinu gani ya kutumia kusolve, hawezi kukaa kusubiri ajira akimaliza, kwa sababu atatumia fursa mbalimbali ambazo ziko kwenye jamii kwa ajili ya maendeleo yake binafsi, lakini maendeleo ya jamii na nchi kwa ujumla.
Akizungumza na wanahabari mara baada ya ufunguzi huo, mratibu wa mradi huo kutoka SUZA, Saidi Yunus, anaelezea mbinu hiyo na malengo ya baadaye.
SUZA Case Challenge ni aina ya mbinu za kuweza kuwasaidia wanafunzi kujifunza kupitia kuweza kutatua matatizo yao mbalimbali yanayokumba jamii na kuwafanya kuwa wabunifu katika utatuzi wa matatizo hayo.
Baadhi ya vijana wanaoshiriki shindano hilo wanaelezea umuhimu wa fursa hiyo na namna walivyojipanga.
Lakini naamini solution yetu itakuwa nzuri na yenye ubora na ya kipekee na kila kitu kitaenda sawa.
Kwa hiyo hata kama tutashindwa, vile vile nitakuwa niko very happy, nitakuwa na furaha sana kutokana na kupata nafasi ya kushiriki tu. Kuna vitu vingi tumepata, kujenga mahusiano na watu tofauti, kupata knowledge.
Kwa hiyo matarajio ya timu yangu ni kwamba tutashinda, kwa sababu suluhisho tutakalolitoa linaendana na hali halisi na linaweza kutekelezeka kwa urahisi pia, na ni endelevu na linaweza likarejesha uchumi na kukuza maendeleo ya Zanzibar.
Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kupitia YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Sumaiya Simai, Zinjibartv, fahari.